Hii ni shule ya sekondari Rau iliyopo manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Moja kati ya matukio ambayo yametikisa hii leo katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kijana Joakim Sanga ambaye amefariki kutokana na tukio la kupigwa ama kuchomwa na kitu chenye ncha kali eneo la tumboni hapa na kupelekea kusababisha umauti wake. Kijana huyu ambaye alikuwa akishiriki mchezo ambao ulizikutanisha shule za Rau Sekondari na shule ya sekondari Karanga katika eneo la Old Moshi hapa hapa katika manispaa ya Moshi, iliweza kusababisha tukio hili ambalo lilizua taharuki pengine na kupelekea kijana huyu kuweza kupoteza maisha. Kijana huyu ambaye inasemekana kwamba aliyemdhuru ni kijana ambaye pia alihitimu shuleni hapa mwaka 2019. Kulikuwa kuna ugomvi ambao pengine haujafahamika hasa nini chanzo cha ugomvi wao na kupelekea kijana huyu ambaye alihitimu mwaka 2019 kurejea na kumvizia katika eneo la michezo, kumdhuru na kumpelekea umauti kumkuta kijana huyu ambaye anasoma katika shule hii ya Rau hapa eneo la Moshi mkoani Kilimanjaro. Mkuu wa wilaya ya Moshi Saidi Mtanda alifika shuleni hapa, lakini kikubwa ametoa pole na kuagiza jeshi la polisi kuweza kufanya uchunguzi na kumkamata kijana huyu ambaye baada ya kutenda tukio hilo aliweza kutoroka na kukimbia kusikojulikana. Wasafi Media tunakuletea taarifa hizi, lakini pia tutapiga hodi kwa kamanda wa jeshi la polisi kuweza kujua ni hatua zipi ambazo mpaka sasa jeshi la polisi limeweza kuzichukua hasa za kumkamata kijana huyu ambaye anasadikika kwamba ndiye aliyetenda tukio hili na kuweza kukimbia.
Niliwaeleza tokea jana kwamba mwanafunzi Joakim Sanga aliumizwa na mtu kule uwanjani mkicheza mpira na shule ya sekondari Karanga, kitu ambacho kilielekea kumsababishia kifo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa KCMC kuona kitu kinachoendelea, akaona ni vema afike hapa atusalimie na kutupa pole.
Kilichotuleta hapa ni jambo moja tu. Kwanza, kuwapeni pole nyingi sana kwa msiba ambao umetokea wa mwanafunzi wa shule hii. Poleni sana. Kwa hiyo sisi tumepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha mwanafunzi Alphonse Joakim, tena ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha 4, ambaye alikuwa na ndoto nyingi baada ya kumaliza na kuhitimu shule, lakini ndoto zake hizo zimekatishwa.
Joakim.
Kilichosikitisha zaidi ni kwamba kifo chake hakikuwa katika mazingira yale ambayo tuliyatarajia, kwa sababu kila mtu atakufa, lakini hata mazingira ya kifo yanatofautiana. Wakiwa uwanjani alichomwa kisu na muhuni mmoja ambaye alishamaliza shule hii hii ya Rau, ambaye pia wanaishi wote huko mtaani Rau huko. Hii inaonyesha kwamba bado tunayo changamoto ya malezi hapa Rau na hapa Moshi. Kwa hiyo ndugu walimu, tuendelee kushirikiana na wazazi, lakini pia na serikali katika malezi bora, kwa sababu ninaamini mwanafunzi yule ambaye alihitimu hapa kidato cha 4 ambaye amesababisha mauaji hayo, kama angekuwa amelelewa katika misingi bora na malezi bora, asingeweza kufanya tukio la hatari hilo ambalo amelifanya. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wanafunzi wote mlioko hapa, kwanza kuzingatia masomo yenu na kuacha kujihusisha na vitendo viovu ambavyo baadaye vitapelekea nyie kufungwa jela. Uvutaji wa bangi, mirungi, unywaji wa gongo ni katika mambo ambayo kata hii ya Rau na maeneo mengine hapa Moshi ni changamoto kubwa sana. Lakini vyote hivyo havina faida, badala yake vina hasara kubwa. Na moja kati ya hasara ni hii ambayo leo tunaishuhudia. Kwa hiyo asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na sheria pia ni msumeno. Jeshi la polisi linaendelea na juhudi, na nimelielekeza jeshi la polisi kuhakikisha kwamba mwanafunzi yule aliyemaliza hapa kidato cha 4, ambaye si mwanafunzi tena wa shule hii, anayetokea huko Rau, akamatwe na afikishwe kwenye mikono ya kisheria. Na mtu yeyote yule Ambaye atajihusisha na vitendo hivyo vya uovu, serikali iko imara, iko macho na tutaendelea kuchukua sheria.